Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Hapa nazungumzia kikosi ambacho amekitangaza kocha Sead Ramovic ambacho nimekusogezea kwa siku hii ya leo aweze kujua ni kikosi kipi ambacho kinachokwenda kukutana dhidi ya Fountain Gate, ambapo ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo wa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya zile mbilingi za kwenda kumaliza mwaka. Yanga wanamaliza mwaka vipi, wakiwa kileleni ama watakuwa wakiendelea kushika nafasi ya pili? Hilo ndio litakwenda kujulikana katika michezo ambayo wanakwenda kucheza. Mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambao utakwenda kukutanisha Yanga dhidi ya Fountain Gate, ambapo utakwenda kushuhudia dakika zote 90. Mimi nimekusogeza kikosi hicho ambacho mwalimu amekitangaza kwa siku hii ya leo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo yanayoendelea ndani na nje ya Tanzania. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho kinashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara sasa wanacheza mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara wakiendelea kumaliza kabisa mwaka 2024. Young Africans wanahitaji alama 3 huku wakihitaji mpinzani wao aweze kupata sare tu, ambapo Young Africans wanaachwa na Simba pointi 1 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Sasa kikosi kiko vipi? Kikosi golini anaanza Abu Talib Msheli, alikosekana hapa nazungumzia Diarra kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Kwa sasa atakuwa nje ya uwanja kwa takriban kwa mechi kadhaa, ukiweza kushuhudia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans katika michezo hiyo. Unaambiwa Djigui Diarra atakuwa nje kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, ambapo atamfanya kae nje kwa takriban wiki 8, hapo ambapo atakuwa ipo kamili kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi, kurudi kukaa katika nafasi yake, ubora na uzuri ambao yuko nao hapa nazungumzia si mwingine bali ni kijana hapa nazungumzia Atola Yao Kouassi, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli katika kutengeneza nafasi za mabao, huku akitumika kama muda mwingi kama winga, ambapo winga wa namba 7 huwa anaingia ndani, alafu Atola Yao Kouassi anacheza hilo eneo la kuweza kumwaga yale close kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atasimama Nixon Kibabage. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya vijana ambao hapa kwa kipindi cha karibuni wamekuwa wakipitia mpito kidogo na pressure ya mashabiki kwa kile kinachoonekana kutokea katika hapa nazungumzia michezo ambao wamekuwa wakiendelea kuweza kucheza. Mashabiki wamekuwa wakisema kama kiwango chake kipo chini sana, inabidi afanye jitihada ili kuweza kufikia kama ilivyo kwa Kibwana Shomari, ama kwa upande hapa nazungumzia wa. Lakini kwa upande wa beki namba 4 anasimama Dickson Job, mmoja kati ya beki ambayo inakuwa na mwendelezo mzuri. Dickson Job uzuri wake ni kwamba atumii nguvu, anatumia maarifa sana. Ni moja kati ya mabeki ambao wanatajwa kuwa na akili kubwa kabisa wanapokuwa uwanjani, maamuzi, pasi ambazo wanazozipiga. Ase ni moja kati ya wachezaji ambao Tanzania kwa upande wa fullback tunapaswa kuweza kujivunia uwepo wa Dickson Job kutokana na namna ambavyo amekuwa akiweza kuyatumia maarifa yake vizuri kabisa, kwa namna vile ambavyo yeye amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye wanatizama kama wachezaji wa mfano katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini katika upande wa klabu yake Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atakuwepo Ibrahim Hamadi Bacca, mmoja kati ya beki ambaye kupitika kwake si kirahisi, japokuwa kwa sasa kidogo mambo kama amekuwa ni rahisi kupitika kwake kutokana na pengine labda kucheza michezo mingi pasipo kuweza kupata muda wa kupumzika, hivyo ule ubora ambao yuko nao unakuwa unapungua kwa siku, unaona bana. Lakini kwa upande wa namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, miongoni mwa mafundi bora kabisa ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Kama kitu Yanga ambacho ungewaambia basi wana Yanga wakipe muda kiendelee katika kwa ubora wake, basi wangekwambia kwamba ni Khalid Aucho, miongoni mwa wachezaji ambao wakikosekana unaanza kuiona Yanga ambayo ni ya tofauti na ile ambayo wewe umekuwa ukiizoea. Majeraha ambayo ameweza kuyapata katika michezo ya hivi karibuni, uliweza kushuhudia struggle ambayo Young Africans waliweza kuipitia katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo uwepo wake ni jibu tosha na kiwango chake. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba 7 unakutana na Maxi pia Nzengeli. Hapa nazungumzia nafasi yake inachukuliwa na Pacome Zouzoua, ambapo ulikuwa ukizoea kwamba unakutana na Maxi pia Nzengeli pale katika eneo la juu, lakini Maxi pia hatakuwa sehemu ya kikosi kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika michezo iliyopita. Kwa hiyo ataendelea kuuguza majeraha yake, huku nafasi yake ikachukuliwa na Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, hata kushoto pia anaweza kucheza vizuri kabisa na bila tofauti yoyote. Kwa hiyo Pacome Zouzoua atakuwa sehemu ya hilo eneo. Lakini kwa upande wa namba 8 mwalimu anaendelea kumtumia hapa nazungumzia Mudathir Yahya. Katika mchezo uliopita kidogo hakuwa kama fit kali fiti, lakini mwalimu ameona ya kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji kuweza kukipata. Hapa anazungumzia si pengine bali ni kwa fundi si mwingine unaweza kumtaja. Kwa upande hapa nazungumzia wa namba 9 utakwenda kushuhudia Prince Mpumelelo Dube akiendeleza moto wake ule ambao gari limeweza kuwaka. Maombi yamejibu kwa kile ambacho kinachoonekana kwa sasa katika eneo la ushambuliaji. Prince Dube unaambiwa mwamba, gari limeweza kuwaka moto kutokana na kile ambacho yuko nacho katika kikosi cha Young Africans kwa sasa, akiwa na mabao yake takriban 5 ambayo ameyafunga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara katika michezo ya hivi karibuni, akiwa na assist zake mbili kabisa ambazo ameweza kuzitoa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Moto wake ndio unaizidi kuwachachafya wapinzani. Imekuwaje? Mbona kama gari imewaka moto ghafla? Takwenda kujua nini ambacho kimetokea katika mchezo huo ambao unaofuata dhidi ya Fountain Gate. Lakini kwa upande wa namba 10 Stephane Aziz Ki akiweza kuchukua na majukumu yake kama eneo la namba 10, akiweza kusaidizana pamoja na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba Young Africans wanapata ushindi mkubwa kabisa katika idadi ya mabao ili kuwafanya Young Africans wawe katika nafasi nyingine ya juu zaidi kuelekea kwenye mwaka mpya, unaona bana. Lakini kwa upande wa namba 11 atasimama zao la Tanzania, moja kati ya wachezaji wakubwa kabisa. Bilioni za kutosha zimelala pale. Kama ungeamua kuzichukua Young Africans basi ungezungumzia mchezaji huyo sasa angekuwa anakipiga katika ligi hapa nazungumzia ya nchini Morocco, kutokana na kile kinachoonekana kwamba pengine angekubali dili hilo. Kwa sasa tungekuwa tunataja kama tuna wachezaji wakubwa ambao wanacheza nje, si mwingine bali ni Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli wanapokuwa langoni kwako. Unaweza ukajiuliza ni kwamba ni nani huyu ambaye anawachachafya ngome ya upinzani. Wakati mwingine ukikaa vibaya unaweza ukawataja majina mengine ukasahau kwamba ni Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa kwa Sasa na wanatajwa kwamba watafanya makubwa katika kikosi cha Young Africans katika siku zijazo. Kwa hiyo ndio kikosi cha kocha Sead Ramovic, kocha mpya wa Young Africans akiongoza dhidi ya Fountain Gate kuzitafuta alama tatu katika upande wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Karibu na uendelee kukaa na sisi. Hii hapa ni Winner Media, tutakuwa kukupasha habari na kile kinachoendelea. Basi sehemu pekee ni hapa hapa nyumbani.